Kutoka kwenye nukuu ya semaji la Simba Sport Club, imekuwa ni aibu kubwa kwa hizi timu mbili Simba na Yanga kukosa uwanja, yani inafikia hatua mpaka timu ya KMC ambayo ina uwanja mzuri na uwanja bora kabisa. Hii ni aibu kubwa, na sio tu KMC bali pia na timu nyingine ambazo zimekuwa na uwanja binafsi. Sasa kwa Simba na Yanga ambazo zimekuwa zikipata pesa nyingi, zimekuwa zikipata mapato makubwa ambazo pia hata wawekezaji wao wamekuwa na ukubwa. Hivyo sasa hivi mjadala uliopo ni kwa Simba kuweza kuwa na uwanja wao rasmi kabisa, na waliweza kufanya pia kikao ambacho kiliweza kumkutanisha mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye na yeye aliweza kusupport na kuonyesha real love kwamba ni wakati wa kuweza kuonyesha Simba ni klabu kubwa, Simba ni klabu ambayo inajitegemea na ina uwezo wa kuwa na uwanja wake binafsi, uwanja ambao utakuwa ni fantastic, lakini pia uwanja ambao utakuwa ni bora kabisa kwa vilabu vingine vyote. Kwa hiyo sasa hivi mjadala uliopo katika klabu ya Simba ni kwamba ni wakati sahihi kabisa na ni muda ambao umeweza kuwadia wa Simba kuweza kuwa na uwanja wao, huko pia klabu ya wananchi ambao ni wapinzani wao, majirani zao, dabi yao pia ya pembeni, huku na yenyewe ikiwa ipo katika maandalizi ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hivi vilabu vikubwa inabidi ifikie hatua na vyenyewe vione aibu, kwa sababu klabu ndogo ambazo zimekuwa zikipokea pesa za kawaida na posho za kawaida zimekuwa na uwanja wao, ila klabu hizi kubwa, yani hata kuwa na uwanja wa kuweza kusema kwamba labda huu ni uwanja ambao ni namba moja kwa nafasi yao ya kuweza kumiliki, ili mradi pia na wao waweze kujivunia, bali wamekuwa wakiendelea kutumia uwanja wa timu nyingine, lakini pia na kutumia uwanja wa serikali ambapo bila shaka umekuwa sio uwanja wao ambao ni wa haki miliki, ambao ni uwanja wa B Mkapa, Benjamin Mkapa. Sasa hii ni aibu kubwa ambao pia Ahmed Ally aliweza kulisapoti hilo na kusema kwamba tayari wameshafanya kikao na wapo katika maandalizi na wapo katika mipango ya kutengeneza uwanja wa Simba Sport Club.